Chukua fimbo roho nabii atutengenezee njia ya maisha yetu. Tunaamini ya kwamba Mungu alipatia nabii fimbo, nabii wetu akapatia fimbo ndiye akatutengenezea maisha yetu, kama vile Mungu alifanya kwa Musa, leo hii anafanya kwa nabii wetu Jeremiah. Chukua fimbo, chukua fimbo, tengeneza ekonomi yetu, tengeneza ekonomi ya nchi, Pochi, wanaume wachukue pochi. Wanaume chukua pochi. Wamama mchukue vibeti. Tunataka nabii wetu atengeneze ekonomi yetu, apitishe fimbo juu ya vitu zetu. Kuja pesa. Sawa sawa. Twende. 1, 2, 3, go. Chukua fimbo, tengeneza ekonomi yetu, tengeneza ekonomi yetu. Tunahitaji hela Baba. Chukua fimbo, tengeneza ekonomi yetu Baba. Ambia mwenzio, dose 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 dose. Ambia rafiki yako, leo hatutoki hapa bila pesa. Ambia mwenzio, hatutoki hapa bila miujiza. Ambia mwenzio, ambia mwenzio, tunataka nabii atujazie hapa kupitia kwa fimbo, kupitia kwa miujiza ya fimbo. Ambia mwenzio tunataka pesa. Leo ni ibada ya fimbo. Kama unagonjeka, kuwa na imani, leo unapona kupitia kwa muujiza ya fimbo. Kila mtu na kibeti yake, maana ekonomi yetu si nzuri. Ayayaya, chukua, chukua fimbo, tengeneza ekonomi yetu, tengeneza ekonomi ya nchi. Baba, chukua fimbo, chukua fimbo, chukua fimbo, chukua fimbo, chukua fimbo.
Mko tayari kwa fimbo? Hallelujah. Wow. God is good.